Mfalme Zumaridi. Yale matamko yalikuwa sio matamko madogo yale. Yalikuwa ni makubwa na yana nguvu kubwa. Hata mbingu yenyewe ishangaa mfalme kutamka mambo kama. Nilikuwa sijawahi kutamka mimi hivyo tangu nimeanza ibada hapa kuongoza. Nilikuwa sijawahi kutamka kama nilivyotamka Jumapili. Atukuzwe mfalme. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Hiyo yote ni kwa sababu ya upendo. Mungu anakupenda kiasi gani kikubwa. Na ndio maana mpaka nakutamkia matamko makubwa kama hayo kwa sababu ya upendo, jinsi anavyokupenda Mungu ndani ya Zumaridi. Ukaona ngoja nimwekee fence mwanangu. Nitamke hivi, adui yoyote akitaka kujipigiza kwako atashangaa. Yeye tena ni bora asisubutu, lakini akiloka kusubutu, lile tamko linatimia pale pale. Haya ni mambo makubwa na ni ya ajabu sana. Kwa hiyo ukitamkiwa neno, Mungu akatamka jambo juu yako, maana Mungu wewe humuoni. Unamuona Mungu kupitia mwakilishi aliyoko mbele yako. Atukuzwe mfalme. Na ndio maana kama kina Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa nani? Wale walikuwa ni wawakilishi. Wawakilishi wa watumishi wa Mungu wa kizazi hicho. Kwa hiyo kizazi hiki cha leo cha Mungu wa Zumaridi kinamwakilisha ambaye ni Zumaridi. Kwa Mungu Zumaridi amemjaza vitu vya thamani ndani yake. Kajaza vitu vikubwa vya thamani ndani ya roho ya Zumaridi, kaweka vitu vikubwa. Kwa ukitamkiwa neno, lile neno hebu wewe liweke ndani au kaliandike ili usilisahau vizuri. Hebu nenda kaandike nitamkiwa hivi, Patrick. Na ndani ya roho yako usilisahau neno ambalo umetamkiwa. Lina lazima litimie. Maana aliyetamka sio mwanadamu, ni Mungu ndani ya mtumishi wake aliyempenda. Lazima tamko lifike. Amina, mtumishi wa Mungu. Lazima tamko lifike. Maana Mungu yeye ni neno. Na siku zote Mungu ni neno. Pasipo Mungu hakuna kilichofanyika, pasipo neno hakuna palipo chochote kilichofanyika. Bali vyote vilifanyika kwa neno vikawepo. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Yote vilifanyika kwa nini? Kwa hata wewe uliyekaa hapo umefanyika kwa neno. Ardhi hii imefanyika kwa neno, tunaikanyaga leo. Shetani amefanyika akawepo kwa neno. Kwa kila kitu kilifanyika kwa neno, na Mungu bado anaendeleza neno lake na kuumba vitu. Bado uzima unapomwombea mtu sio neno hilo. Baba, katika jina la Mungu, si neno hilo. Mtu anapokea nini? Neno haumpi dawa, haumpi si mchale, haufanyi kitu. Neno unapokuwa unamwombea mtu, lile ni neno. Linakuja kupitia njia ya maombi, lakini ni neno. Neno linamponya mtu, uvimbe unatoka. Umeona? Magonjwa yanatoka, mikosi ndani ya mtu yanatoka, majonzi ndani ya mtu Mungu anayatoa kwa na amani. Neno. Umeona? Neno, karama, watu wote hapo tuliona karama za unabii, kama za walimu, kama za uinjilisti, kama zozote tulizonazo hapo. Tumezipata kwa neno. Tumepata kwa nini watumishi wa Baba? Neno limetufanya leo ni manabii. Leo tunasafiri kiroho. Leo tunasikia sauti ya Mungu. Leo tunafanya hivi, leo hivi, leo tunashukia na Mungu. Tunashukia tu ndani. Neno linatufanya tuwe na karama. Mimi siwapaki karama kwa mkono hivi, chukua karama hivi. Nishakupa karama hivi. Neno, pokea karama, pokea huduma, pokea, mnapokea tu. Mnapokea tu, tunarusha, mnapokea, tunarusha, mnapokea. Neno hapo inatumika neno.
Ni Mungu